Bwana asifiwe. Haleluya. So unapolisoma neno unapokea nguvu. We receive the power because we read the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaposoma neno ni kama kumsoma Yesu Kristo. If I can use that example, ni kama kumsoma Yesu Kristo, mwili yake yote. Bwana asifiwe, haleluya. Mawazo yake yako namna gani? Mawazo yake hayatendi dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Macho yake yanaangalia nini? Hayaangalii dhambi. Bwana asifiwe. Mdomo wake unaona nini? Hausemi mabaya, hautusi, hausimangi ama kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Kunena yaliyo mabaya. Bwana asifiwe. Mienendo yake haimpeleki mahali pabaya, inampeleka katika njia zake, njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mikono yake inagusa mahali inagusa, anabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali anaenda anatenda mema. Bwana asifiwe. Maana Biblia inasema popote alipoenda mwana wa Mungu, yeye alitenda mema. Wewe popote unaenda unasengenya, popote unaenda ni kusimanga, popote unaenda ni kuiba, popote unaenda dhambi, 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 dhambi. Bwana asifiwe. Then you are not like Christ. Wewe si kama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye si kama Yesu, wewe si kama Yesu. Bwana asifiwe. Maana Biblia inasema popote alienda alitenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akahurumia watu, wewe hahurumii watu. Bwana asifiwe. Ukiona mtu anapigwa mawe unasema huwa, huwa, wewe unakuwa wa kwanza kusema huwa. Alafu Sunday unakuwa kanisani unasema haleluya, hakuna wa kufanana na wewe. Natamani nifanane na wewe siku zangu za maisha yangu. Hakuna mahali Yesu alisema huwa.